Yale maneno yana maana sana kwa ajili ya kuleta matokeo chanya au matokeo hasi ya siku yake. Na maneno unayompokea nayo jioni anaporudi yana nguvu sana katika kuleta matokeo chanya ya kesho ama kuleta matokeo hasi ya kesho. Wakati mwingine, hebu jaribu kufikiria, sisi wanawake, unaporudi umetoka mahali, kwenye pochi yako unaweza kukuta una lipstiki, una kioo, una kitana na vitu kama hivyo. Lakini mara nyingi nimekutana na wababa kwenye magari humu, unakuta huko ameshika msumeno, huko ameshika nyundo, ndio anarudi. Hebu pata hiyo picha. Anarudi nyumbani, pengine hata huko kazini kwenyewe alikoenda hajafanikiwa. Amefanikiwa kurudi na bamia na nyanya chungu. Sasa yale maneno utakayompokea nayo wakati anakuletea zile nyanya chungu au zile bamia, yale maneno yana mchango mkubwa sana wa kuifanya kesho yake ibarikiwe ama kesho yake iendelee kuwa ya nyanya chungu na bamia. Sasa kwa sababu ya kutokujua, wakati mwingine yale maneno tunayowapokea nayo yanaharibu kesho ya wanaume zetu. Unajua, wakati mume wako amerudi na nyanya chungu na bamia, kuna mwingine amekosa kabisa. Maana yake anaporudi mkononi amepata bamia na nyanya chungu. Mshukuru Mungu hata kwa ajili ya hizo bamia, na umtie moyo kwa ajili ya kesho kwamba Mungu aliyekupa nyanya chungu leo ana uwezo wa kukupa nyama kesho. Ni kama neno dogo, lakini lina maana sana kwenye uchumi wa mume wako.